Na mambo vipi mchongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako Kevoo TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, story kubwa bwana inamuongelea Rushine. Wengi tunajua bwana huyu ni beki kitasa sana ambaye ana uwezo mkubwa sana tena zaidi na zaidi bwana. Huyu beki bwana amekuja kufanya makubwa sana katika ligi ya Tanzania. Tunajua kabisa uwezo wake ni mkubwa sana. Sasa watu wengi sana wanajiuliza huko alipotoka Mamelodi kwa nini walimwacha wakamleta Simba kwa mkopo? Haijulikani kwa nini. Au kuna mtu ana namba yake anaichezea vizuri zaidi yake yeye. Maana uwezo wake ni hatari, anaweza akacheza klabu yoyote kubwa Afrika. Nashangaa sasa Mamelodi wao wametoa kwa mkopo. Kutakuwa kuna nini mpaka wamemtoa kwa mkopo mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana? Je, mwenye namba yake anayechukua aliochukua namba yake ana uwezo wa kiasi gani kuzidi yeye? Mambo ni mengi sana. Sasa siku ya leo bwana amefanya maajabu makubwa sana na ameondoka mchezaji bora katika mechi ya leo. Bara alilofanya ni bara zito na tunajua kabisa ana mechi mbili ashatupia kwenye ligi magoli mawili. Anaonekana ni mchezaji ambaye anajua sana kufunga, anajua sana kuassist, ni mtu ambaye ana uwezo wa kila kitu. Simba hapa wamepata dume. Ni mchezaji ambaye anaongeleka kila daily, kila siku magazeti yake yanachafuliwa tu kwa jina lake. Ni mchezaji ana uwezo mkubwa na inasemekana bwana huyu beki msimu huu ligi ikiisha inawezekana akachukua beki bora kwa sababu ana uwezo mkubwa sana, anajua kutuliza timu, anajua kuipeleka timu mbele, ni pia naye anajua kufunga sana. Kwa hiyo klabu ya Simba imepata beki kitasa sana. Kwenye dala ya beki Simba imepata beki. Lakini bwana katika mahojiano alivyokuwa unajua Rushine bwana alichokiongea yeye alisema, mimi nimekuja ligi ya Tanzania ili nifanye kazi. Watu wanavyonichukulia nilivyo, wananichukulia ni mlaini sana kwenye kazi yangu, lakini mimi ni mtu ambaye nikiwa kwenye kazi yangu pia nakuwa ni katili na nakuwa mnyama sana, kunipita utafanya kazi kubwa sana. Mpaka Rushine anaongea hivi ni beki ambaye anajiamini sana na uwezo mkubwa sana na anajiamini sana. Mpaka beki anaongea kauli kama hii, ujue ni beki ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo yangu ni hayo mtu wangu nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi na zaidi. Asante sana mtu wangu nguvu.